Tusio na kompyuta, video ya pili hii B. Nini cha kufanya? Usio na kompyuta baada ya kuwa umemwambia wewe mtu amekuingizia faili kwenye programu yako kule kwenye kompyuta, wewe akakancel, unaondoka unaenda nyumbani, unafanya kazi yako nyumbani, unaenda unaitafuta Figma kwenye simu yako, unaifungua kama inavyokuja hapo, unaifungua sababu kule ashakuwekea kwenye kompyuta, kwa hiyo details zako kule zote zitakuwa hata huko zitaonekana. Kwa hiyo kwa kuwa niliweka faili kule kwenye kompyuta, hapo utaliona faili langu ni hapa lililowekwa kwenye kompyuta, ni hapa Pi-commerce mock application. Sorry kidogo, ngoja nirudi nyuma. Faili langu ndio ile hapa, ile hapa Pi-commerce. Kwa hiyo unalibonyeza hilo faili, liguse hilo faili, lifungue hilo faili. Ukiclick hilo faili litafungua. Litafungua hapo ni kwenye simu sasa. Kwa hiyo litafungua. Mtandao kidogo ni changamoto, lakini vumilie, litafungua hapa, tutaona nini kinatokea. Aha. Nadhani limefungua, linaniambia ni tap to hold and hold. Kwa unaweza kugusa hapa bila kuachia. Aha. Inatoka hiyo. Baada ya kuwa imetoka, kuna kadude hapa ka kuplay, akawa unakabonyeza hapo ka kuplay. Sijui nimeeleweka vizuri au nirudie kidogo hiyo sehemu ili tuione vizuri. Ngoja ni back. Yaani kwamba baada ya mimi kuwa nimelifungua faili langu, nitangoja lifunguke. Kama linavyofunguka hivyo. Ikishafunguka hapa chini hapa mnaona hichi kidude cha kama cha kuplay hichi hapa, hichi. Unabonyeza hichi kidude hichi kidude hichi ndio cha kubonyeza. Kibonyeza hicho kidude. Tayari ishafunguka. Kwa hiyo programu yako ishafunguka. Unangoja baadhi ya features ziwe active sababu ya mtandao. Mimi yani huku niliko nina shida sana ya mtandao. Kwa hiyo ndio changamoto iliyopo. Ila tayari ishafunguka. Kwa hapo unaweza endelea na mambo yako mengine. Unachagua lugha, sijui kama ni nini, English sijui nini, unachagua lugha, sijui kufanyeje, ukitaka kuadd business yako. Bado menu zina changamoto ya mtandao. Kwa hiyo huku niliko kidogo kuna shida ya mtandao. Sasa sijui kwa wenyewe huku mliko inakubali au vipi, ila ikinikubalia nitatengeneza video nyingine ya maelekezo namna ya kuadd business yako na namna ya kuedit na namna ya kusave online ili iweze kuonekana mtandaoni. Nitaielekeza pia. Asanteni sana, Levo Juma hapo. Mungu awabariki.